Nilitu jina au nini, lakini yani nilitumia hela nyingi sana bro. Yani sasa hivi ningekuwa naye si nikuambiaje. Umeona? Alafu na tukio lingine silisahau. Siku hiyo bwana nikachukua malaya, malaya expensive kabisa. Mimi nilikuwa nanunua malaya lakini expensive. Hela si hela, expensive. Mimi si yani malaya so 10,000, 20,000, 50,000 loko. Mimi sikuwa kai na loko. Yaani mwenyewe ningekuonyesha, nikwambia nikuonyesha picha hapa. Tukitoka nitakuonyesha maana mwanamke huyu mimi nimelala naye. Na mimi nimelala naye huyu mwanamke. Umeona? Nimempa milioni 2. Uamini. Uamini bro. Sasa mimi mwanamke mmoja wangu so siku moja tuseme mchana.
Usiku mmoja milioni 2.
Kwa usiku maana silali naye. Umeona mchana mmoja. Mtu anaweza kukutana naye pale kwa sababu mimi tayari na wafanyakazi wangu na wengine tayari washaelewa mazingira ambayo nawafanya. Lakini wapa masharti sio ajui kiundani kabisa, ila kwamba hapa kwangu mimi utaratibu upo hivi, upo hivi, upo hivi. Si umeelewa? Kwa mimi naweza nikatoka, mtu anatoka tu, mtu anaweza nikamrequest maana namtoa Dar, namtoa Mwanza, namtoa Arusha.
Mtu mwenyewe anajiongeza, anajua
Si umeelewa? Na namlipia kila kitu anakuja. Umeona? Bwana mimi naonana naye tu labda mchana, labda nitaonana naye katika mchana labda mara mbili. Nitamuona siku ya kwanza mchana, nitamuona siku ya pili mchana, afu namruhusu naenda. Nampangia hoteli safi. Umeelewa?
kulala akalala yeye mwenyewe huko usiku, mchana mnaonana.
Basi bwana siku niliingia chaka bro. Si nikamrequest yule tena ni mtu ambaye kweli yule. Ni mtu wa Mwanza mkali kishenzi yule mwanamke. Kumtoa Mwanza kweli kaingia Moro. Sababu kila kitu yani, alafu mimi mwanamke akiniambia sijui kuhusu nauli sijui na nini nauli kiasi gani. Namrushia alafu mimi siulizi. Sasa kama mwingine anaweza akamtumia mwanamke nauli alafu kana sasa anakuja au aje. Mimi natuma. Akiniambia 200,000 300,000 Umeona, atakuta tu mtu nimeiona.
Kaburi tu kama imefika.
Ah, baridi. Kweli mwanangu. Mwanamke kuja mwanangu kaenda naye sasa mimi kana mtindo sasa mpaka kuingilia kinyume na maumbile wanawake. Siku nikaingia chaka bwana. Kumchukua yule mwanamke mzee. Kagonga, nikagonga mizuka imepanda mzee. Naenda nyuma. Naenda nyuma kwa nini asinipandishie mzee?
Pandishia. Kupandisha nini yani?
So kugoma kukataa kwa sababu singekuwa natoa hela namuongezea dawa, mimi nakuongeza kiasi fulani, mimi nataka mazingira. Unajua? Na sasa unajua mazingira tena ukishafanya michezo hiyo unakuwa unazoea sasa mazingira, unajua? Wewe kutamu bro. Unajua
Kutamu.
utamu ina ladha yake. Umeona bwana? Kweli kutamu. Ndo nalia. Sasa mimi nimepatikana vipi afu hoteli ya maana hapo kwa pale Morogoro. Hoteli nayo nahifadhi kwa jina. Umeona? Hoteli ya maana sasa nikasema sasa hoteli kama hii wazungu wazungu wanakuja hapa mbona anapiga kelele huyu? Unajua zakabidi mimi sasa mtu namuona unajua nataka kuharibu keti. Nataka kuharibu keti nikasema hatari.
Shetani hilo.
Pandisha mashetani kiti imegoma nani jini imegoma kiti. Nataka haribu kiti. Mchezo mchafu. Mchezo. Nikasema ipatikana na hela zangu kwa sababu sasa nikawa jeuri. Ikabidi nipige magoti sasa. Nikaanza kusema njoeni taratibu. Sasa unajua njoeni taratibu. Naomba mnisamehe. Unajua nyumbani yani mpaka mhudumu kusikia wahudumu akapanda juu kugonga kuna nini? Si unajua nini imetoka mimi kumefunika vizuri mtu tupa uchi uchi kuna dege.
Jamaa kelele.
Nifungua mimi nikamwambia tulieni kapandisha nini jamani? Yaani mimi ngoja nipoze mimi tena njoeni taratibu. Yaani mimi nimekazana hivyo hivyo njoeni taratibu. Naomba mnisamehe, sitorudia tena yani sitorudia tena.
Neno lako moja tu chochote.
Sitorudia yani na hela zangu nilivyokuwa yani hiyo tukio silisahau mzee.
Unataka kuharibu kitu.
Nataka kuharibu kiti chafu sana. Ile tukio silisahau.
Yaani licha ya kupitia mambo mazito nini majini huko kufanyaje?
Kumbe bwana wewe malaya, lakini kumbe inaonekana ile michezo kwa haifanyi.
Ana mashetani yake.
Michezo sasa mimi sasa ndo nikawa nataka nijikili sasa kwa mazingira ndo hivyo umeona. Kwa hiyo nimekaa bro bata nimepiga sana. Yaani sana yani sana. Namshukuru Mungu nikajua na nitasi kwa sababu sasa unajua nilikuwa nafanya zile kama wanaitaga nini ngono zembe, situmii kinga, situmii nini. Yaani mimi naweza nikapita, haiwezi kapita siku mbili eti nisigonge.
Haiwezekani. Alafu natumia gharama kubwa. Yaani kwa zile hela ambazo nilikuwa natumia kuwapandia dawa wanawake. Ah, see. Yaani kama ingekuwa kama sio zile hela za masharti masharti, ningekuwa mbali bro. Yaani mimi ningeenda kushindana na tajiri yoyote hapa mjini.
Huu uwezo wa kukutana na wanawake hivyo mara kwa mara ndani ya muda mfupi ilikuwa ni uwezo binafsi ama ni kile kidawa ambacho tulipewa na ule dada mwenye ziwa moja nacho kilikuwa kinachangia?
Ile dawa mzee. Ile dawa ilikuwa inachangia. Alafu kingine, unajua ukishakuwa na hela, yaani mwanamke umsujudii sana bro. Nakwambia, nakupa real life yani. Maisha ya ukweli ndo yako hivyo. Ukiwa na hela, mtu wote mwenye hela amsujudii mwanamke. Ushaelewa? Mwanamke mi dawa kweli, yani nikiamua kabisa mwanamke nikimpenda, ni hisia zangu nazo zipo kwake, nimemnunua lakini hisia zipo kwake. Mimi kweli mimi naweza nikapiga hata 4, 5. Lakini kuna mwingine naweza nikachukua, nipo hoteli nikachukua. Nikalamba tu moja, afu nikampa hela yake, afu nikamwambia nenda. Labda ukimwona huyo kabisa nimemwangalia, nimemrequest, nimempa mbali. Huo ndio kweli, yani nitaweza kukaa naye. Lakini wa mjini mjini tu pale pale, nenda. Lakini nguvu, yani uwezo binafsi wa kukaa hivyo, yani ile dawa. Ile dawa mimi ninao mpaka leo.
Ana bado naitumia.
Ile dawa ninao mpaka leo bro.
Iko vizuri.
Kwa sababu ile pale nishachanganya maji kwenye chupa labda lita 1.5 kidogo tu. Ni ile na sio kwamba nakunywa sasa kama ibada. Unakunywa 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 mpaka chupa liishe. Kwa naweza nikachanganya ile mimi nikakaa nayo yale maji yakakata mwezi ndani. Haribiki. Kwa mimi kazi yangu tap tap na najua kabisa bana mimi nataka nipige show hizi siku hizi hapa. Mimi nikipiga hata kutu zangu moja mbili, yani kama jiko ya kwanza ya tatu tayari ba. Yaani wewe imeisha. Yaani tena akipita kama mke wako tena ndo kajiletea shobo kwangu. Ah, kazi anayo, yaani hatutamani kurudi kwako.
Kazi ya Kwa ulicharaza sana bakora, ulikula sana bata, mambo yalikuwa mengi.
Bata ndio maana nakwambiaje zile bata kwa zile hela nilizozitumia. Yaani ingekuwa kama sio hela za masharti, mimi nakwambia ningeshindana na tajiri wowote hapa mjini.
Okay.
Yeah.
Kwa biashara ambazo zilikuwa zinaendelea hizo hizo maduka, hardware na nini na nini, ulijitanua kiasi gani kibiashara sasa?
Biashara nakwambia niliongeza katika biashara ya duka la vyakula nini kawaida. Umeona? Niliongeza sasa, maana ile duka la vyakula kawaida sana nikawa nauza jumla na rejareja. Alafu nikafungua, ndo nikakwambia nikafungua na ile hardware, ndo hizo ndo zikawa kubwa hivyo hivyo. Yaani sikuongeza tena kujitanua si nini nini. Sikutaka mambo mengi kwa sababu zile biashara nikaona tena biashara hizi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nikajikita mule mule. Yaani kama kuhusu sijui kuongeza biashara zingine, mimi nilikuwa nalimisha. Lakini sasa nilikuwa sitilii maanani sana kwa sababu kule sipo bibi. Kwa hiyo sikutaka sasa bibi naye ateseke. Si unajua sikutaka bibi ateseke. Kwa mimi bibi namlimishia nini? Kwa kweli, yaani kile kitu chochote nikitumia kwa zile hela kitu chochote mambo hivi. Yaani hata kwenye kuvuna yenyewe mimi mwenyewe akashangaa, nalimaga miaka yote mjukuu wangu. Ah, mjukuu wangu una neema. Si unajua miaka yote nalima lakini kweli mimi yani eka moja tupu ya mahindi anavuna balaa. Eka moja tupu mahindi anavuna balaa.
Connection yako sasa ya watu wa karibu walikuwa ni watu wa namna gani hapo mtaani, labda ndugu na nini,
Watu wa karibu ni wa namna gani yani?
watu ambao walikuwa wanakuzunguka kipindi kuna maisha yako?
Watu walikuwa wengi sana. Unajua ukishakuwa na hela tena watu wanajitokeza wengi, kuanzia marafiki, ndugu, umeona watu hawaishi. Lakini sasa pale mazingira kwangu, kutokana na mazingira yale, ndugu anayekuja kwangu ni watu wa karibu sana. Ni huyo anakuambia mdogo wangu, afu na huyo mtoto wa mamangu mkubwa ambao ananisaidia nini kazi zangu. Na huyo mdogo wangu anakuja mara moja moja, kwa sababu kuishi alikuwa anaishi wapi? Dau, Tabata huko. Umeona? Kwa maana yake yale mazingira mimi sikutaka sana watu wanizoee mazingira ya nyumbani. Lakini mtu akiwa na shida yoyote ile, yani mimi akinigongea simu moja sio ndugu, afu ni kwa sasa unajua ukishakuwa na hela watu wanakusogea tu karibu karibu wengi wengi. Kwa hiyo kuhusu sio watu maarufu hawa, mimi watu wengi walikuwa karibu yangu. Kuanzia ni wasanii wa Morogoro tupu haya. Wasanii wa Morogoro tupu. Tena anaweza akanipigia simu, bro mimi nataka nichukue video ila mimi sielewi mazingira, budget haisomi, nguo nini. Umeona mazingira fresh bana, kiasi gani unachoona kimepelea. Ambao unachonifikiria chochote. Mimi mtu kumtumia milioni 7, 5 kawaida.
Unaiana umepoa.
Sina hiana. Nimepoa, sina hiana, si unajua kwa umri ambao sasa kuja kuangalia ni utajiri ambao unajua muda mwingine utajiri nimeupata. Umri sio mbaya kwamba kufika labda umri wa kiutu uzima. Kwa hiyo bata zikawa ndo nyingi sana. Ushaelewa? Kwa hiyo yani wanaonekana imefanya maendeleo kupitia yale maduka, lakini bata zikawa nyingi sana, lakini kwamba yale maduka ndo wananiingizia hela. Kwa mtu anaambia wewe piga bata lakini ana biashara yake. Umeona? Lakini sasa ile akili ya kusema kufanya hivi na hivi ikaipa, yani akili ikanani kwenye biashara na pamoja na nini?
Na ya shamba kumsaidia bibi yangu, lakini sabata zikawa nyingi. Sasa wamekuta ambao unamtumia bibi hela. Unajua wazee ukimtumia milioni 1, milioni 2 mwenzako hata alii tena. Kwa mpaka niingie sasa siku niingie shamba, bwana bibi vipi? Umekwamani, mjukuu wangu sina matumizi mengi na nini. Unamkinda hela kidogo unatembea. Mdogo wangu sasa kaka nataka niende Shoprite si nini. Ana dada yangu naye batabata kazifanya.
Wamefaidi. Kwa mawasiliano akawa anaendelea na ule mtaalamu ambaye alikupeleka kule na ule rafiki yako ambaye alikupeleka kwa kule.
Wamefaidi. Yani wale ndo wakawa watu wangu wa karibu. Yaani wao kama ndugu wazaliwa nao tumbo moja. Obro naye kwenye nikampampa support na ana biashara mpaka sasa hivi. Naye ananifikiria kwa sababu tunaona hali yangu sasa hivi ishakuwa mbovu. Choka mbaya. Bwana nifikiria. Lakini sasa tunajua mimi vitu vangu vya masharti, yule sio vya masharti. Kwa sababu yule tena mimi nimemuinua mimi. Kwa yule naye kwa mkubwa kupitia mimi. Kwa bana bro, mdogo wangu nataka nifungue biashara lakini sielewi. Mwanzoni alivyoanza. Da biashara ya namna gani akanihadisia. Nahitaji nini? Huwezi amini bro. Mimi nilimtia milioni 10. Milioni 10 unajua wewe. Pa biashara yake kubwa kwa pale Morogoro na muhifadhi kwa jina.
Na umemsupport wewe kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja. Na mpaka sasa hivi anda mdogo wangu nawe ulifeli wapi, umeyumba masharti nini mpaka hivi? Ambia ndio hivyo, lakini ngoja nijitafute tena upya.